Poteze muda, nitoe pongezi nyingi sana kwa wizara hii, watendaji wote wa wizara hii, naibu waziri, katibu mkuu, lakini bila kumsahau kamishna mkuu wa TRA ambaye anapambana sana kuhakikisha kwamba taifa letu linapata mapato kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niongee kwa kifupi, najua wapi nitamalizia muda wangu. Nataka nitoe ushauri mmoja. Wenzetu wengi wamezungumza, wabunge wengi wamezungumza kwamba katika nchi yetu kazi ambayo amekuwa akiifanya CAG ni kazi ambayo inakuja mwisho kabisa, lakini kuna udhaifu mkubwa na amekuwa akigundua madhaifu makubwa. Sasa wengi wametoa mapendekezo kwamba tathmini na evaluation pamoja na monitoring inaonekana kama kuna haiko kidogo, yani haiko. Na ninafahamu kwamba chini ya Wizara ya Fedha kitengo hiki kipo, lakini nadhani pengine kutokana na mfumo imekuwa ngumu kuweza kusimamia hii miradi kiasi ambacho imekuwa ikisababisha CAG kuja kugundua madudu mengi sana kwenye miradi yetu mbalimbali. Mimi nilikuwa naomba kutoa pendekezo. Pendekezo langu ni kwamba nilikuwa naomba kwamba kazi ya CAG iko kwenye ukaguzi. Nilikuwa naomba kupendekeza serikali na hasa Mheshimiwa Rais aunde Presidential Bureau ambayo hii itakuwa inafuatilia kuweza kufanya monitoring na evaluation ya miradi yetu yote hapa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafahamu kwamba hii ikiwepo, kwanza watu watakuwa na heshima, kwa sababu ninajua kwa mfumo uliopo sasa hivi viongozi mbalimbali mikoani, wilayani sometimes hawana mkono wa moja kwa moja kwenye kusimamia miradi kwa sababu ya hali halisi iliyopo kwamba ni eyes on, hands off. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna itilafu, lakini kuweza kusema kwamba mradi huu una itilafu inakuwa shida. Lakini hata kamati mbalimbali za bunge zipo, inakuwa ngumu sana kuweza kwenda na kuweza kuona, kwa sababu ni wanakwenda kipindi ambacho kwa mfano kama tunapokuwa tuko bungeni unatembelea mradi, lakini baada ya hapo unakuta kwamba mradi unakuwa unaendelea. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata madudu yakiendelea kule, monitoring yake inakuwa ngumu kidogo. Jambo nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwamba ili swala la hiki kifungu kwenye TCRA ambacho mlikuwa mnataka kuondoa, nilikuwa naomba kifungu hiki, majukumu haya TCRA yaendelee kubaki hapo hapo. Ninasema hivyo kwa sababu wengi wamesema kwamba ubora, utendaji kazi wa TBS wanapopima ubora na ubora wa TBS ni vitu viwili tofauti. Na next time ningeshauri wizara hii wakati wanataka kufanya vitu kama hivi, wao wana consult hizo sekta mbalimbali. Kwa mfano Wizara ya Kilimo kuna vifungu huku na huku TCRA na maeneo mengine, kwa sababu vitu hivi mnaweza mkaleta siku nyingine ikaja ikaleta itilafu kubwa sana kwa watu wetu. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu Royal Tour. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba kuzungumza jambo moja. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu, mama yetu, anafanya kazi kubwa sana. Kila mbunge anayesimama hapa anakubali kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo inafanywa. Lakini nilikuwa naomba kutoa angalizo kubwa sana kwa waheshimiwa wabunge. Ipo tabia imezuka kwa baadhi ya wabunge kuleta maneno mengi sana dhidi ya rais na serikali yake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema hivi kwa sababu kuna tabia ya watu, mtu anaweza akasimama, asilimia kubwa sana hapo bungeni tunaiunga mkono serikali na tunatambua mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akiufanya. Lakini bado wapo baadhi ya wabunge wachache ambao wao wanaamua makusudi kabisa kuipotosha serikali, kupotosha wananchi, lakini kwa lengo la kutaka rais wetu aonekane dhaifu, hawezi kusimamia mambo, kuna upigaji. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana katika bunge letu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe angalizo kwa wabunge hawa, tabia hii iweze kuisha na ife mara moja. Na ninaomba niwaambie wabunge wageni ambao mmekuja, ambao hamjui mambo ya humu bungeni, leo hii mnaweza mkaona baadhi ya wabunge wanapita, kuna ng'ona, kuna upigaji hapa, wizara hii na hiki na hiki na hiki. Lakini nataka niwaambie ikifika 2024 hamtaamini kama ndio wao, kwa sababu kila atakayesimama atapongeza serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana hapa na kaka yangu Sanga jana amezungumza kuhusu swala zima kwenye sekta ya mbolea. Mtu anasimama mwisho mbunge hapa anasema kwamba yapo maeneo, upotoshaji wa makusudi kabisa, serikali inaweza ikapata mbolea kwa bei rahisi ya tani ya dola 300 kwa tani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kitu ambacho hakipo. Sasa huu upotoshaji maana yake inakuwa ni nini? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya yanavyoendelea namna hii, matokeo yake tunaenda kupeleka wrong message kwa wananchi wetu.
Wananchi wetu kule watakuwa wanaona kwamba serikali inashindwa kusimamia na serikali yani kwamba haioni, haiumizwi na matumizi makubwa ya pesa ya serikali, jambo ambalo ni baya sana sana sana. Mimi nilikuwa naomba niwape moyo waheshimiwa mawaziri. Hata bunge lililopita kuna waziri alisimama hapa, wizara ya nishati sio imefanya hivi, wizara kila siku ukisimama unasikia. Kama nyinyi mna mapendekezo mengine, kwa nini msiende huko serikalini mkaenda kusema? Kwa nini mmekuwa mnakaa mnaongea? Wapo wengine, mheshimiwa mwenyekiti, mbunge akisimama hapa anaongea hoja, unajua kabisa kwamba ana criticize, anakosoa, unaona kabisa kwamba huyu yuko genuine. Lakini wapo wale wengine ambao unakuta wana mambo yao. Hebu mshindwe na mlegea, tutakuona huo mchezo hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, jingine, mimi nilikuwa naomba kusema tumpe muda rais wetu. Mama yetu huyu jamani amekaa kipindi kimoja, amefanya kazi nyingi sana, amefanya kazi kubwa sana. Watu wanasimama hapa, mtu anasimama kwenye jimbo langu, sijui shule, kwenye jimbo langu zahanati, kwenye jimbo langu. Sasa akitoka hapo anaenda huko kwenda kunong'ona maneno ya ovyo, maneno ya kupumbavu kabisa. Mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa naomba jingine nimalizie kwenye swala zima la amani ya nchi yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, ninaomba niwaambie waheshimiwa wabunge, sisi wanasiasa dunia nzima, chokochoko nyingi, machafuko na vita huwa vinaanzishwa na midomo yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu gani? Wapo watu ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya kauli moja ambayo ameongea mwanasiasa. Wapo watu ambao wameingia kwenye machafuko makubwa, wanahamahama duniani kwa sababu ya maneno ambayo wameongea wanasiasa. Lakini wanasiasa wenyewe na hasa wakubwa wanakuwa wako salama. Kwa nini nasema namna hiyo, mheshimiwa mwenyekiti? Hawa wapo viongozi wa kisiasa ndani ya bunge pamoja na nje ya bunge.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sitaki taarifa na wewe.
Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima sana natambua mchango mzuri wa Dayango Lucy, lakini naomba nimpe taarifa kwamba bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepitisha mara kadhaa matamko humu ndani ya kumuunga mkono kwa kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naomba nimpe taarifa kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na kama yuko mbunge ambaye anaongea hayo maneno huko nje, tutakaa kwenye vikao huko, lakini bunge hili tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Lucy. Mheshimiwa Lucy Mayenga, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka tu kwanza nimwambie mheshimiwa mbunge aliyeongea, ameingia hapa bungeni kwa mara ya kwanza. Bunge hili mheshimiwa mwenyekiti, sijasema bunge lote.
Mheshimiwa Lucy, kwanza useme unaipokea ama huipokei.
Mheshimiwa mwenyekiti, sipokei taarifa hii na nimesema kwamba sio wabunge wote, nimesema kuna baadhi ya wabunge na nina ushahidi kama endapo kama mtahitaji ushahidi. Mheshimiwa mwenyekiti, niendelee. Machafuko mengi ambayo yamekuwa yakitokea maeneo mbalimbali katika hii nchi ni kwa sababu ya kauli za viongozi. Sasa nilikuwa naiomba serikali, mheshimiwa mwenyekiti, hiki kinachoendelea kwenye hili sakata la Loliondo na Ngorongoro, nilikuwa naomba serikali iwe makini kuweza.
Taarifa mwenyekiti. Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Sasa ni kuhusu utaratibu ama ni taarifa? Maana naona kuna wawili.
Taratibu. Taratibu.
Kuhusu utaratibu, haya. Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mzungumzaji dada yangu Lucy Mayenga, haya mambo anayozungumza ni makubwa sana. Manake wabunge humu tuko wengi, tunawakilisha wananchi wanaompenda Mheshimiwa Rais. Sasa kusema kuna watu wabunge wanafanya hivi wafanya hivi na ushahidi anao, halafu kiti hakiwezi kumuomba kwa sababu hili bunge liko live. Sasa wakitajwa na sisi wabunge tuwajue ili tuwaogope, maana sisi wengine tunamthamini rais wetu.
Mheshimiwa Msukuma, ingawa hujataja kanuni ipi imevunjwa, lakini hilo wanalozungumza ni sahihi. Mheshimiwa Lucy, naomba ujielekeze kwenye mchango na kama kuna watu wanafanya hivyo na una ushahidi, basi inabidi upitie utaratibu ambao unafaa zaidi kuliko kuzungumza hadharani kama hivi na Watanzania wanasikia wakaona kwamba kuna wabunge na ingewezekana labda wengi sana wanaharibu hayo mambo. Mheshimiwa Lucy, naomba endelee.
Mheshimiwa mwenyekiti, naendelea. Message imefika, waifanyie kazi, ndio cha muhimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho nilikuwa nataka kusema kingine ni kuhusu swala zima la hiki kinachoendelea huko mambo ya Loliondo na Ngorongoro. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo watu wanasiasa, wapo ambao wanaingilia hili swala lakini wana maslahi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lazima, mimi nilikuwa naiomba serikali wasinyamaze kimya. Nilikuwa naomba serikali idili na hawa wanasiasa ambao kwenye hili swala wana maslahi. Hatuwezi kunyamaziana na mambo ya hovyo yakawa yanaendelea kwenye nchi. Haiwezekani, kwa sababu jambo hili likiendelea, mambo haya yanayoendelea huko yanajulikana na vitu vyote ndio wale wale.
Taarifa Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti.
Endelea, nilijua utasema.
Taarifa.
Mheshimiwa Lucy, kengele ilikuwa imelia ya mwisho.
Taarifa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, wafanyie kazi na mbadilike.
Mheshimiwa Ole Sendeka alikuwa ameshamaliza, muda wake ulikuwa umeisha, kengele ilikuwa imelia. Tunaendelea na